وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad ma sama sa'im wa qama qa'im. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiishi katika kipindi hiki tuwaigize katika nyendo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi atupambe na tabia zao zilizokuwa njema sahali, tuweze kuwaiga na kuwataba na kuwafuata na kupambika na nyendo zao njema walizokuwa nazo. Tukizungumzia hali ya nne katika hali zinazomzunguka mwanadamu, nao ni alfurqa, sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun, kukusanyikana na kutengana na kuepukana. Tulisema hali hii tunaipatia mirengo miwili ama sehemu mbili. Hali ya furqa kwa mwanadamu bimaana kukusanyikana watu wakiwa wako hai na kuepukana kwa kufa. Hii tukaizungumza na tukatoa mifano mpaka tukazungumza mfano wa Alimamu Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha radhiallahu anhu wa ardhah, kwamba ilikuwa akisimama usiku na giza lake limetanda, akizishika ndevu zake akisema, ah, ya dunia ghurri ghairi wala taghurrini faqad talaqtuki thalathan la ruj'ata fiha. E dunia, mdanganye asiyekuwa mimi, mimi nimekutaliki talaka tatu, hakuna kukurejelea. Wanapoikumbuka hali ya furqa, bimaana kutoka katika maisha ya hapa duniani kwenda katika maisha ya barzakhi, mufaraqat alahbabi wal ikhwan, ukawa uko mbali wewe, umeepukana na vipenzi na ndugu, baba na mama wote umewata duniani, wewe tayari umetangulia katika darul akhirah. Mwenyezi Mungu aturuzuku husnul khatimata inda al-maut. Hii ni sehemu ya kwanza katika hali hii ya nne, furqa. Sehemu ya pili katika hali hii ya nne ya alfurqa ni hali ya watu kuteta. Katika hali ambazo kwamba zamfikia mwanadamu katika maisha yake, henda mtu akakusanyikana na mtu wakapendana, wakaoana, wakazaana, wakashirikiana katika biashara, wakashirikiana katika dawa. Ikaja asbabu katika sababu za kidunia, watu kama wale wakateta, wakaepukana. Hii ni hali ambayo iko kwa wanadamu, hali ya kuepukana baada ya kwamba watu wameshikana, pamoja na kuwa wote wako katika qaidul hayat, tuko katika dunia, lakini wakawa watu wataepukana kwa kuteta, kwa kutosikizana, kwa kuingia sui tafahum. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aizungumza hali hii katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ambayo yapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sehemu ya pili ni utengano ambao Mwenyezi Mungu auchukia, bal auteremshia na laana. Utengano ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupenda ni pale mtu akampenda mtu, hakumpenda ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaamua kuepukana naye na kuwa mbali na yeye, hakuepukana naye ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndipo pale Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwazungumza waliokamilika imani, man ahabba lillahi wa abghadha lillahi wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman, yoyote ambaye atapenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na atachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na akazuilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo ni mtu ambaye amekamilika katika imani. Kwa hivyo kuna kupenda na kuchukia, bimaana kuna watu kushikana wakakusanyikana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na wakateta, wakaepukana, wakatengana, wakakata uhusiano kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Basi mtu ambaye atapambika na sifa hizo, akatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, akazuilia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, huyo tayari amepambika katika imani, amekamilika, faqad istakmala al-iman. Katika hali hii utapata pana mifano mingi ambayo tumepigiwa ndani ya Qur'ani. Mfano wa Sayyidina Musa alayhi salam na Sayyidina Khidri. Kushikana kwao ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma balagha majma'a al-bahraini, walipofikia hapo katika majma'a al-bahraini, nasiya hutahuma fattakhadha sabilahu fil bahri saraba falamma jawaza qala lifatahu atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Safari yote hiyo ya shida na taabu, aenda kumtafuta al-abdu salih Sayyidina Khidri alayhi salam. Kisa maarufu ambacho kiko katika Surat al-Kahfi. Utatizama Sayyidina Musa alayhi salam, huyu huyu ambaye alikwenda akashikana na Sayyidina Khidri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, alileleka katika mikono ya Firaun, akafanyiwa ihsani, akafanyiwa wema, akalelewa, akatendewa, akalishwa, akavishwa. Walakin ikafika wakati, madamu hapa ni Mungu, hakujali wema wa Firaun aliyomtendea. Madamu wewe ni mushrikum billah, wewe ni asi, basi mimi sitaweza kuwa na wewe. Firaun amwambia Sayyidina Musa alayhi salam, alam nurabbika fina walidan walabithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Wewe hukuka sisi tulikulea katika mikono yetu, tulikulea wewe ukiwa ni mdogo. Nabii Allah Musa alayhi salam, madamu hapa sisi tutatengana kwa ajili ya Mungu, sijali zema zako ulionifanyia. Kwa hivyo wakati inapofika ni Mungu, hufai kutizama kwamba huyu mtu amenitendea wema kiasi gani, wala hufai kutizama kwamba huyu mtu mimi amenifanyia jambo fulani na fulani na fulani, kwa hivyo watanimridhie katika hili analolitaka la makosa. La hasha wakala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika kumuasi muumba jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Kwa hivyo kushikana kwao ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu na kutengana kwao ilikuwa ni kwa ajili ya Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza katika watu kuteta. Watu kuteta kuna sampuli mbili, kuna kuteta kunakopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nao ni kuteta na mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sehemu ya pili katika kuteta ni kuteta watu wakafarikiana, wakatengana, na hali ya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana radhi. Yaani Mwenyezi Mungu haridhiki na watu kutengana kama hali kama hiyo. Katika hali kama hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa haridhiki watu wakiteta, bal huwa ni katika jumla ya watu ambao pepo imeharamishwa kwa wao, hawafai kuingia peponi wakati watakapokuwa wameishi hali ya kuwa wameteta. Bal ni katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hapokei dua zao wala haitikii maombi yao, na siku zote daima wao huwa waishi katika mashaka na matatizo zamani itakapokuwa wameteta. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haradhi watu kuteta katika njia kama hizo. Mtume alayhi salatu wasalam ndiye aliyetuambia katika hadithi yake, la yahillu limuslimin an yahdura akhahu fawqa thalathi layalin ama fawqa thalathati ayyam, si halali, si sawa kwa Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Na Mtume alayhi salatu wasalam akazungumza akisema, bora wao ni yule ambaye ataanza kutoa salamu, wa khairuhuma man yabda'u bisalam, bora katika hawa wawili ni yule ambaye ataanza kutoa salamu. Katika dunia kama hii watu huteta, ni hasadi tu hupita watu wakateta, ni kibri mtu akamdharau mwenzake akateta. Jambo gani ambalo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tuweze kuondosha utesi, na kuna mifano gani ambayo tuipata kwa waliotutangulia ili tupate kuwaigiza? Mtume alayhi salatu wasalam alitufundisha jambo moja peke yake ambalo si rahisi kupatikana isipokuwa kwa wale ambao sabaru, waliosubiri. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Jambo lenyewe ni at-tasamuh na at-tanazul, watu kusameheana, watu kukubali mmoja kuacha majukumu, ikawa kila mmoja ameshika, wewe vuta huku na mimi nivute huku, mwishowe kamba itakatika. Ikawa kila mmoja yule akizungumza na yule iwajibu, pale moto utawaka. Ikawa kila mmoja yule akiposti amekutusi picha yako ameiandika na wewe ukafanya mfano wake ama ukakomenti katika pale, huwa tuachangia, tuachochea ule moto uweze kuzidi kuwaka. Tasamuh, kusameheana na tanazul, kukubali, bwana chukua wewe, dunia hii ni shekhe. Ukila ikiwa ni haramu utakwenda kujibu masala mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iwe tutateta na dini iumie kwa sababu yetu sisi, la hasha wakal. Hilo tasamuh na tanazul ndiyo ambayo imekosekana. Lau ingelikuwa imepatikana tasamuh na tanazul, mmoja kumsamehe mwenzake na kukiri kumwachia majukumu mwenzake, basi tungelikuwa tumefika mbali kulikoni hapa tuliko leo, ulimwengu mzima wawaka moto kwa kukosekana mambo kama haya. Tukitoa mfano wa wanandoa wasitete ikawa laana ya Mungu itawashukia, ni lazima kupatikane tasamuh, ni lazima kupatikane kuelewana. Si kila mmoja apandishe hasira na kila mmoja atusi na kila mmoja awe mkali kwa mwenzake, la, haitakiwi hivyo. Tuchukue mfano wa sahaba mtukufu Sayyidina Abi Dharr al-Ghifari. Abi Dharr al-Ghifari radhiallahu ta'ala anhu wa ardhah, azungumza akisema kumwambia mkewe, in ra'aytini ghadbanan faradhini wa in ra'aytuki ghadba radhaituki. Amwambia mkewe kwamba wakati ukiniona mimi nimekasirika, jaribu kunituliza, niridhisha. Wa in ra'aytuki ghadba, na mimi nikikuona wewe umekasirika, umepandwa na hasira, radhaituki, na mimi nitajaribu nikuridhishe. Wa illa lam nastahib, ikiwa kila mmoja atapandisha hasira, kila mmoja atakuwa mkali kwa mwenzake, hatuwezi kusuhubiana, hatuwezi kushikana. Itapatikana hii hali ya nne, furqa, itapatikana kutengana. Huu ni mfano katika wanandoa. Kwa hivyo mume Ni lazima uwe mtaratibu kwa mkeo, na mke ni lazima uwe mtulivu kwa mumeo. Wakati watakapoishi watu katika hali kama hizi, tukiigiza nyendo za wema kama hawa, ndio sisi kufaulu katika maisha yetu. Lakini elewa na kuwa kuna na sheitani naye na nafsi huwa yakwambia wewe ni mume gani wewe bwege, mke atakufanya vipi namna hii, kisha wewe utatulia tu. La hasha wakal, kasirika kwa mkeo kwa haki za Mungu. Hakuswali, hakufunga, hasomi Qur'ani, hana adhkari, kila unavyomlekeza halekei. Kuwa mkali kwake, vunja kabisa ilaka. Walakin itakapokuwa ni mwanamke khamsu salawat, Qur'ani yuwasoma kwa kiasi vile Mungu alivyomwafikia, adhkari yuwaleta, anatoa kwa mumewe, hakukupigia pasi, hakukutandikia uzuri, hakukupikia vizuri, pale samehe haki za nafsi yako, muigize Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akisamehe haki zake yeye, lakini ikiwa ni haki, ikiwa imesimama ni haki ya Mungu, hapo alayhi salatu wasalam ilikuwa ni mkali na hasira zake hakuna mtu ambaye aweza kushufaia. Katika asbab ambazo za wafanya watu watengane, mbali na masala ya wanandoa, marafiki kwa marafiki, watu ikiwa wameshikana katika biashara, ndugu kwa ndugu, huwa kuna hasadi hupita pale kwa wenye kutia hota, wenye kutongoleza, wenye kutia tia maneno yao tio tio zile chukuchuku, ambapo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam azungumza akisema, la yadkhulu aljannata namamun ama qattatun, haingii peponi mtu ambaye ni mwenye kugurisha maneno kwa huyu akayapeleka kwa yule, kwa ajili ya kutaka kutanganisha, kwa ajili ya kutetesha, kwa ajili ya hawa watu wasishikane. Ni sababu katika sababu ambazo kwamba zawafanya watu watengane. Lakini tuelewe kitu kimoja, wakati litakapopatikana hilo na twataka kulisuluhisha, twataka lisifaulu lile lengo la yule aliyetetesha, ni kufanya yapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin 'adhim. Mwenyezi Mungu amewasifu waja wema tunaofaa kuwaigiza katika ayati hizi ambazo tumezisoma, lakini tunapopataka ni hapa kwamba yule ambaye atakukosea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia mwanzo, kosa haliwi sawa na zuri. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa' billati hiya ahsan, kwa njia ambayo ni mzuri zaidi, kwa jambo ambalo ni zuri zaidi, wewe ndio jitoe katika kwa yule ambaye amekukosea, yule ambaye amekufanyia baya, basi wewe jinasue kwake yeye kwa kumfanyia jambo zuri zaidi, kwa kuishi katika hali mzuri zaidi. Mara ukitahamaki yule ambaye waishi kati yako wewe na yeye kuna uadui, kaannahu waliyul hamim, kana kwamba yeye ni kipenzi mtulivu ambaye hakukuwa na adawa kabisa. Wenyewe watuambia katika misemo yao, akupendaye mpende, asiyekupenda mwenende, kwa zema mvunde vunde, asa ataregea. Akupendaye mpende. Mtu akikudhihirishia mahaba na wewe mwambie nakupenda, nakupenda kwa ajili ya Mungu. Akupende yule ambaye umenipenda mimi kwa ajili yake. Asiyekupenda mwenende, yule ambaye wasikia kwamba huyu anachukia, nenda kwake, msalimie, mpelekee zawadi, kwa zema umvunde vunde, asa atarejea.
Tukitoa mfano katika hilo kumalizia, wakati umetudiriki, tukimtizama mmoja katika tabi'in, Sayyidina Amir ibn Abdullah at-Tamimi alayhi rahmatullah. Ilifika wakati huyu mbwana mkubwa katika tabi'in ambapo Sayyidina Alqama ibn Marthad asema zuhud, kuikataa dunia, ilikomea kwa watu wanane. Miongoni mwa wanambele katika hao ni Sayyidina Amir ibn Abdullah at-Tamimi. Sayyidina Amir ibn Abdullah ilifika wakati watu wakamtilia fitna Abidul Basra, katika mji wa Basra, Dimishq, Sham, Syria. Mwenyezi Mungu airegeshe katika hali mzuri eneo kama hilo, sehemu ambako kumeishi mawali wakubwa wakubwa kama hawa. Kulifika wakati akatiliwa fitna katika mji wa Basra, zile fitna zikapamba moto, ikabidi atolewe katika ule mji kwa amri ya Sayyidina Uthman ibn Affan wakati wa khilafa yake, na si kwa malengo mabaya Sayyidina Uthman kumtoa, bal ni kwa kujua cheo chake Sayyidina Amir, isije hawa waliomtilia fitna wakaangamia kwa sababu yake Sayyidina Amir. Sayyidina Amir alipokuwa yuwatoka, watu wake, wanafunzi wake, wafuasi wake wakaenda wakamshindikiza, akatoka na wao pole pole, upende farasi wake, punda wake, ngamia wake, kipando chake cha kusafiria, mpaka akafika nje ya mji. Alipofika nje ya mji akawaambia watu wake, mimi nitaomba Mungu, itikeni amin. Watu wakawa tayari. Wali min awliya illah, al-abidu al-qaimu as-saim, mtu ambaye alikuwa akisimama usiku kwa ibada, alikuwa akifunga, aliyeikataa dunia kabisa, ambaye hakuwa na haja ya dunia kabisa katika maisha yake. Sayyidina Amir ibn Abdullah at-Tamimi awaambia watu wake, mimi nitaomba Mungu, nyinyi itikeni amin. Sayyidina Amir akaanza kuomba, Allahumma man washa bi wa kadhaba alayhi wa kana sababan fi ikhraji, E Mola, yule ambaye amenifanyia uadui, akanitilia fitna na akanizungumzia urongo na akawa ni sababu ya mimi kutolewa, kufarakanishwa katika mji kama hunu ninaoupenda. Wewe watarajia dua itakayofuata hapo ni nini? Ni apizo? La hasha wakal. Asema, e Mola, yule ambaye amekuwa ni sababu ya mimi kutolewa, yule ambaye amekuwa ni sababu ya mimi kutolewa katika mji hunu, alinisingizia akanifanyia uadui, Allahumma inni safahtu anhu, Allahumma fashhad. E Mola, mimi nimemsamehe duniani na akhira mtu kama huyo. E Mola, shuhudia. Warzuqhu al-afwa wal-afia, na nakuomba ya Rabbi umruzuku afia na afwa. Hakadha ashu, namna hii ndivyo walivyoishi alaihim rahmatullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku na sisi nyendo zao tuweze kuigiza katika nyendo kama hizo njema. Atujalie Mola Subhanahu wa Ta'ala waliotengana Mwenyezi Mungu awapatie sulhu, awasuluhishe, na waliotangulia tulioepukana nao kwa maisha ya duniani wakatutangulia katika darul akhirah, e Mola warhamu, yakundue makaburi yao, yafanye radhat min riyadh aljanna, na sisi tulioko nyuma yao utukutanishe na wao chini ya bendera ya Sayyidul Mursalin alayhi salatu wasalam, na uturuzuku husna alkhatimata inda almaut, tukiondoka hapa duniani mwisho maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alayha nahya wa alayha namut wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين.
Na yote tunayokusimulia katika habari za mitume ni ya kukupa nguvu moyo wako. Na katika haya imekujia haki na mawaidha na ukumbusho kwa waumini.
Sasa umewadia wakati wa kipindi Tuwaigize katika Nyendo Zao. Ungana nasi ili upate kufahamu mifano yao iliyo bora.